Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Siku ya jana nilikusogezea hapa taarifa katibu mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika alitakiwa kuripoti polisi wito wa upelelezi mauaji ya Ali Kibao, lakini katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alishindwa kuitikia wito aliopewa na jeshi la polisi kufika katika ofisi ya upelelezi ya makosa ya jinai mkoa wa Kinondoni kuhojiwa kuhusu mauaji ya aliyekuwa kada wa chama hicho Ali Kibao. Na wito wa polisi ulitolewa Septemba 16 na mkuu wa upelelezi mkoa wa Kinondoni mrakibu msaidizi wa polisi SSP Davis Msangi ukimtaka Mnyika kufika ofisini kwake siku ya jana Jumatano tarehe 18 ili kukamilisha uchunguzi, kwani kuna masuala ambayo anayafahamu na jeshi la polisi wanaamini kabisa ya kwamba yatawasaidia katika uchunguzi wao. Akijibu wito huo, Mnyika kupitia kampuni ya uwakili ya Matwiga Law Chambers alisema hawezi kuitikia wito huo kwa kuwa yuko kwenye vikao vya kamati kuu. Mteja wangu anakiri kupokea barua yako ya Septemba 16 iliyofikishwa kwake Septemba 17 mwaka 2024 asubuhi ikimtaka kufika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni Septemba 18 saa 4 asubuhi, kwamba anawajulisha kuwa kama mtendaji mkuu wa chama atakuwa kwenye kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinachofanyika hapa Dar es Salaam kwa siku ya tarehe 17 na tarehe 18 Septemba, hivyo atashindwa kufika siku iliyopangwa, ilieleza sehemu ya barua iliyosainiwa na wakili Hekima Mwasipu. Hata hivyo, wakili Mwasipu hakueleza mteja wake John Mnyika ataripoti polisi lini. Kwa upande wake, Kigogo 2014 wa mtandao wa X zamani Twitter ameandika mambo machache hapa kwa John Mnyika kushindwa kuripoti polisi. Lakini pia nikukumbushe mwanaharakati Cyprian Musiba, wakati akihojiwa baada ya kutokuonekana kwa muda mrefu sana, akadai ya kwamba John Mnyika anatakiwa kuwa ndo mtu wa kwanza kuhojiwa kuhusu kifo cha Ali Kibao. Lakini pia kulikuwa kuna taarifa mitandaoni ya kwamba Mbowe na John Mnyika wanatajwa kama ni washukiwa kifo cha Ali Kibao, jambo ambalo katibu mkuu wa CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi alisema kwamba anamjua Mbowe hawezi kufanya hivyo, lakini pia anamjua Mnyika hawezi kufanya jambo kama hilo. Kwa upande wake Kigogo 2014 wa mtandao wa X zamani Twitter ameandika inafikirisha sana. Ameanza kwa kuandika ya kwamba inafikirisha sana. John Mnyika kwa mara ya pili leo anakataa wito wa polisi kwenda kuhojiwa kuhusiana na tukio la kutekwa na kuuawa kwa mzee Kibao. Mnyika ndiye Mtanzania pekee ambaye alikuwa wa kwanza kupewa taarifa za kutekwa kwake na ndiye Mtanzania pekee wa kwanza kujua mzee Kibao kakutwa kauawa kule Ununio ambako Dr. Slaa aliwahi kusema kuwa kada mwingine wa Chadema aliwahi kutekwa na kikosi cha Ufipa na kutupwa huko. Mnyika kwake kikao cha kamati kuu ni muhimu sana kuliko kutoa ushirikiano kwa polisi kwenye uchunguzi unaoendelea. Mnyika kwake kifo cha mzee Kibao hakina umuhimu ukilinganisha na kikao chao kinachoendelea kupanga kufanya vurugu na kupindua serikali tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Ikumbukwe mzee Kibao alikuwa ni msaidizi wa John Mnyika kama katibu wa chama. Narudia tena, ikumbukwe kuwa mzee Kibao alikuwa ni msaidizi wa katibu mkuu John Mnyika. Sisi tunaowajua Ufipa hatushangai kuwa moja, mpaka dakika hii na saa hii hawataki kumleta dereva wa Lissu kuhojiwa. Mbili, na leo wanafanya mbinu ile ile ya kutotaka kushirikiana na jeshi la polisi kwenye uchunguzi huu. Nimejiuliza sana kama John Mnyika angeitwa kwenye kutoa maelezo kwa kuwa mama yake au mke wake kauawa na polisi wanafanya uchunguzi, angesema yuko kwenye kikao cha kamati kuu. Sasa ndiyo mjue tunapowaambia Watu hawa ni washenzi na wanawatumia kisiasa, muwe mnatuelewa. Amemaliza kuandika hapa hivi Kigogo 2014, lakini nimesoma hapa. Tukirudi hapa kwenye hizi pointi mbili ambazo ameziboldi kabisa, yani kuwekea msisitizo ya kwamba John Mnyika ndiye Mtanzania pekee ambaye alikuwa ni wa kwanza kupewa taarifa za kutekwa kwake na ndiye Mtanzania pekee wa kwanza kufahamu ya kwamba mzee Kibao kakutwa kauawa kule Ununio, ambako Dr. Slaa aliwahi kusema kuna kada mwingine wa Chadema aliwahi kutekwa na kikosi cha Ufipa na kutupwa huko. Lakini ameelezea hapa Kigogo ya kwamba kwake John Mnyika kikao cha kamati kuu ni muhimu zaidi kuliko kutoa ushirikiano kifo cha Ali Kibao. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini tumekuwa tukipenda zaidi kutafuta na kuangalia watu mbalimbali wamekuwa wakiandika vitu gani kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Ningependa pia utuachie maoni yako na mtazamo wako, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa